Ya awamu ya sita na hasa Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma, baada ya kuingia na kugundua kwamba wakati mwingine ucheleweshaji wa mafao haya ya wastaafu yanatokana na haya malimbikizo ya michango mingi ambayo inatakiwa ipelekwe na waajiri, lakini waajiri wamekuwa wakichelewesha kuipeleka kwa mazingira ya aina moja ama nyingine. Imekuja na suluhu hiyo ya kutengeneza mfumo ambao utawasaidia wafanyakazi wote kutambua ni lini wanastaafu na haki zao zikoje. Lakini Mheshimiwa Spika, ili kurahisisha sasa na upande wa pili wa mifuko, tumewaagiza na wamekwisha kutekeleza. Kwa mfano, mfuko wa PSSSF wameshatengeneza mfumo ambao unaitwa PSSSF Kiganjani. Mfumo huo sasa umeshasambazwa na unaendelea kusambazwa kwa wanachama wote. Wanachama ambao wanakaribia kustaafu wamekuwa sasa wakiwezeshwa kuzitambua haki zao kupitia kwenye mfumo na kuanza kuwasiliana na ofisi zote kabla ya muda wa kustaafu ili kupunguza hiyo kadhia ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini hivyo hivyo tumewaagiza mfuko wa PSSSF na mifuko mingine, kabla ya muda wa kustaafu, wastaafu wote watarajiwa, tumeanzisha sasa vikao maalumu mfuko kukutana na wastaafu watarajiwa, kuwatambua na kuandaa mafao yao mapema, na hivyo kadiri tunavyokwenda kadhia hii itakuja kuondoka, na tunapenda wastaafu waweze kupata mafao yao kwa muda unaotakiwa.
Majibu yanayotia moyo sana haya. Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri wakati anajibu, amesema moja ya changamoto ya kuchelewa kulipa kwa wastaafu ni pamoja na waajiri kuchelewa kupeleka michango. Na wakati jana nimeomba mwongozo, nimepokea message 165, wengine hawajalipwa kuanzia mwaka 2012. Lakini kwenye bunge la bajeti Mheshimiwa Waziri alijikomiti kwamba atafanya ziara kwenye vyombo vyote vya habari kuhakikisha wanapeleka michango ili waandishi wa habari na watu wengine binafsi walipwe kwa wakati. Sasa nataka niulize, ni lini ataanza hiyo ziara ili waandishi wa habari michango yao ipelekwe ili na wenyewe wawe na uhakika baada ya kumaliza kazi zao wapate stahiki zao? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, masuala haya ya haki za wafanyakazi ni masuala yanayotakiwa kuangaliwa kwa utaratibu mzuri sana. Mheshimiwa Spika, masuala haya hayafanani tu labda na maamuzi ya mtu, labda unaamua kukaa hapa ukae na nani ufanye nini. Hapana, ni lazima kuyatengenezea utaratibu madhubuti. Tumekwisha kuanza hiyo kazi, na ninaomba kumwambia Mheshimiwa mbunge tumekwisha kuanza hiyo kazi. Kazi ya kwanza tuliyoifanya ni kupata ushirikiano kutoka kwa waandishi wa habari kutambua vyombo ambavyo vimekithiri kwa kutokulipa mishahara na mafao ya waandishi wa habari. Kazi hiyo tumekwisha kuitekeleza, na baada ya hapo sasa ndipo tutakwenda na kuanza ziara ya kukutana na vyombo hivyo. Huwezi kuanza tu kukutana nao kabla hujapata taarifa. Kwa hiyo naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge, serikali inafanya kwa utaratibu, inatengeneza mikakati kusudi utaratibu huo ukianza kuchukuliwa hatua, hatua hizo ziwe zimezingatiwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu.
Asante sana, tunashukuru. Waheshimiwa, kwa sababu ya muda naomba tuendelee. Lakini waheshimiwa wabunge, mtu anayestaafu leo kwa miaka 60 maanake amezaliwa mwaka 61. Na kama alianza kazi ana miaka 20, maanake around mwaka 70 hivi 71 ndio alianza kazi. Anapostaafu tu anakwenda kufuatilia mafao, anaambiwa sasa kalete kwanza barua yako ya ajira na barua ya kuthibitisha kazi mwaka 72 na sijui kitu gani. Hasa nyinyi mmeniajiri miaka yote tangu 70. Wengi wenu hapa hata 70 mlikuwa hamjazaliwa. Leo ndio mnaniuliza karatasi za mwaka 70 na nyinyi ndio waajiri wangu serikali miaka yote. Kwa hiyo yako maeneo ya kuangalia kidogo kwa upande wa mwajiri pia. Yaani pasipo visababu, na ndio watu wengi wanakosa haki zao kwa sababu hiyo. Kwamba aliajiriwa Muleba, sasa anamaliza Kazi yake Tandahimba, anaanza kuambiwa ile Muleba mwaka 70 ulipoajiriwa kalete karatasi Muleba